Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wafuatiliaji wa Tamtam TV, karibuni tena, ni muda mwingine tena wa kusikiliza mada yetu. Kwa jina naitwa Sikuzani Rashidi, ni Mngoni, mtoto wa Kingoni. Karibuni sana, nawapenda. Mada ya leo inahusu simu. Ndoa nyingi zinaharibika kutokana na simu. Sasa tufanyeje ili tupate ndoa zetu kudumu ndani ya maisha yetu? Wamama waliokuwepo wengi sana ni wafuatiliaji sana wa simu za waume zao. Naomba mama mtege masikio mnisikilize. Hata baba mliko naomba mkae mnisikilize kuhusu simu. Wamama wengi wa sasa wanaume zao wakirudi kazini, wakifika pale wanapoandaliwa maji bafuni, yaani yule mume wake anavyoenda tu bafuni kuoga, yeye kitu cha kwanza anaanza kuidaka simu. Na siku zote hizi simu zina mambo mengi. Baba katoka kazini, kafika nyumbani, kaweka simu yake hapa. Ujue hii simu ina mambo mengi, karekodi mambo mengi ya kazini. Kule mume wako anafanya na watu tofauti tofauti, kuna wanawake kule, kuna wanaume wamechanganyika. Kwa hiyo mama, baba anavyoenda bafuni kuoga, umeshamwandalia maji kaenda, wewe umebaki ndani, unaanza kuchukua simu ya mume wako, unaanza kupekua. Taratibu unaanza kupekua dada. Sasa utakutana na meseji humo ndugu yangu ya hatari. Tena muda huo ulikuwa umeshajiandaa kumpokea mume wako, ameoga maji aje mfanye mambo mazuri, au mjadili mada nzuri, umeshavuruga. Toka simu yako chini. Baba atatoka kuoga, tamwandaa. Hapo umenuna dada hatari. Umenuna, kila akikuuliza kitu ndugu yangu umepindishia huku, kila akikuuliza kitu umepindishia huku. Wamama tujirekebishe. Wamama tusipende kushika sana simu za wababa. Simu za wababa zina mambo mengi. Kazini kajirekodi mambo yake kule. Yupo na yule dada anayefanya naye kazi pembeni. Maana sasa kazi meza hii, meza hii, dada na mama hapo pamoja. Pengine wana utani wao wenyewe wamejitania, wamejirekodi wenyewe au wanaongea ongea mambo ya kazini yani. Sasa ukiona hivyo dada, ndugu yangu, ndio umefyumu hatari. Unatamani kwanza hata upewe talaka dakika hiyo uondoke, utaivunja ndoa kwa mikono yako. Huyo mwanamume wako akiamua kufanya ushenzi anafanya, sio lazima afanye kwenye simu. Kwanza anashinda kuchukua laini nyingine. Anaweza ukawa na laini 3 4, hii laini ya kufanya ushenzi, hii laini ya mke wangu. Mwanaume kama mwanaume anajiheshimu mwenyewe. Ndio kwa maana akitoka kazini simu anaibwaga, maana hana wasiwasi na simu yake. Hana wasiwasi kusema wewe simu ina mambo tofauti ambayo unafikiria wewe. Lakini wamama wengi tunajaribu ndoa yetu kutokana na simu. Unakuta message nyingine zinakuhusu, hazikuhusu. Message za kazini wenyewe pengine wamechati. Kuna mkaka mmoja alikuwa na mpenzi wake. Baada ya kuwa na mpenzi wake akampigia simu, kaja. Alivyokuja wamelala vizuri, asubuhi kuamka, tunajua mishemishe sasa. Kijana anataka aende kazini na yule binti aoge maji aondoke. Baadaye yule mkaka akasema ngoja tukatafute chochote kitu tupate chochote kitu ili kila mmoja tupate kuondoka. Kweli kaenda kutafuta maziwa na vitafuno sijui. Alivyorudi kamkuta mpenzi wake, mpenzi wangu nimeleta. Haya, mpenzi wake kaamka, kaandaa tayari, kamaliza, wamekula, wameoga, wamemaliza, wameagana vizuri tu. Kila mmoja kaenda mishemishe zake. Kumbe yule binti kipindi kile yule kaka kaenda kutafuta vitafuno, sijui kutafuta maziwa. Yule binti tena kaamka, kaona ile simu ya mpenzi wake ipo pale, kaanza kuchukua ile simu. Kaanza kupekua. Kapekua ile simu, kapekua, kapekua, kapekua. Kuna vitu ambavyo aliviona mule ambavyo kweli hata kwa wewe ungeviona usingefurahishwa. Lazima ungejua huyu kweli kanisaliti, ana mpenzi mwingine. Kumbe hapana. Yule baba, yule mkaka alikuwa tu na mambo yake. Unajua katika urafiki sio lazima uwe na rafiki mwanaume tu au wewe mwana kijana uwe na kijana mwenzio tu, hapana. Kuna watu ambao umesoma nao wengi, wanawake mnachati. Si unajua tena mkiwepo tena huko shuleni, yani huko chuo wapi, jinsi mnavyochati nyinyi wenyewe mnajua.
Yule mdada akachukua zile meseji akazipiga picha akaondoka. Alivyoondoka, alipofika akampigia mpenzi wake simu. Alipompigia mpenzi wake simu akasema, ila kwa kweli kitu ulichonifanyia leo kweli siwezi kuamini. Sasa yule kaka akabidi ashangae, nimekufanyia nini? Mnanisikiza vizuri? Ha? Sijui na nini, sijui na nini. Yaani akaanza ile kulalamika juu ya mpenzi wake. Una mpenzi mwingine wewe, tena zaidi ya wawili au watatu. Yule mkaka akashangaa, mbona mimi sina mpenzi zaidi ya wewe? Sina mpenzi, hapana. Unakataa, lakini mimi nina uhakika. Kamtumia zile picha. Maana alikuwa alipotoka pale nyumbani kazipiga. Akamtumia zile picha. Kumtumia zile picha, kweli yule mkaka ni kweli akamwambia ni kweli mimi nilikuwa na chat nao, lakini tulikuwa tupo ni rafiki zangu, tupo wote chuo tunachati. Na tumezoea siku zote tunacheka kwenye simu, tunafurahi, lakini mimi si wapenzi wangu. Wewe mimi ndo mpenzi wangu. Lakini yule dada bado alikuwa hajaamini, bado kumwamini mwenzie. Kweli yule mkaka akaamua kuwapigia simu wale ambao rafiki zake walikuwa na chat. Wale wadada wakacheka kwa dharau sana. Hadi wakatumiana tena message. Utajibeba, sijui nini na nini. Yaani message, unajua jinsi mtu watu wanavyotaniana kwenye simu, wameshazoea utani. Kwa hiyo wakawa ule utani unaendelea. Kweli akasema nataka kunivunjia ndoa yangu. Mimi mpenzi wangu kakasirika, anajua mimi natembea na wewe. Basi yule mdada akawa na busara, kamtumia message nzuri, yule akaposti kwa mpenzi wake. Yule mpenzi wake alipomwambia sasa hakuamini, akamwambia mpigie. Kweli wakaunganisha pale, wakaongea. Baadaye tena ikawa tena shida na yule mwingine, na yule mwingine tena hivyo hivyo. Kama vipi? Mpe namba yangu niongee naye. Basi yule mkaka tena akajitahidi, wakawa na chati, akamrushia tena, akapiga picha zile nani, akamrushia mpenzi wake. Basi baadaye tena wakaendaenda, ndio hivyo, ndio kwamba nasisitiza hapo kwamba wanawake wa saizi msifuatilie sana simu za waume zenu. Kwa elini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.